Ladies and gentlemen, ni Jumapili asubuhi wakati ambapo tunajipanga kwenda kanisani na wengine wanajipanga kwenda kazini kwa sababu kuna wale walioenda kanisani jana. We are counting hours, tunahesabu masaa kuelekea siku ya kesho, siku ambayo itakuwa ni siku ya kihistoria katika taifa letu la Kenya, siku ambayo itabaki katika kumbukumbu za vizazi vijavyo. Kesho ni siku ambayo wanahistoria wataandikisha vitabu vya kusomwa na mataifa. Kesho ni siku ambayo taifa linataka kujua mwanaume ni nani. Kesho ni siku ambayo taifa la Kenya linatarajia kutenganisha kati ya rais na rais wa watu. Kesho Kenya inatarajiwa kujua nguvu zilizoko katika wapiga kura na wale waliopigiwa kura. So tomorrow is a very unique day. Tomorrow is a historic day. Tomorrow is a day that all nations will be focusing towards Kenya. But then we pray all the best. Let me say this. Mimi nimefanya hii siasa ya Kenya kwa siku chache, lakini naendelea kuielewa zaidi because every day we keep learning. I want to make these observations, and part of my observations might be a prophecy in the coming days. William Ruto, if you have been keen in the Kenyan politics, William Ruto is employing a script that Uhuru Kenyatta employed in cutting down into pieces his deputy. Tunakumbuka script ya Uhuru Kenyatta. Uhuru alitumia Matiang'i kumkatakata vipande William Ruto. Na Ruto ameanza kuchukua mkondo huo huo wa kutumia Kindiki ili kumkatakata vipande Rigathi Gachagua. Kwa nini niyaseme haya? I'm going to argue my case. Can we first begin on how Rigathi was appointed as the deputy president? You all know in the night that Ruto was set, not even the night, in the day William Ruto was set to appoint a running mate, Karen came to a standstill. Kuanzia asubuhi mpaka saa 8 ya usiku, close to 24 hours, people were fighting between Gachagua and Kindiki. Ni nani? Hata watu wa Mount Kenya wote, they were rallying behind Kindiki. Inamaanisha Rigathi ni mtu ambaye hakupendwa hata wakati alipewa madaraka ya kuwa naibu wa rais. Hakupendwa na wandani wa Ruto. Huo ni ukweli wa maneno na unajulikana katika vyombo vya habari. Tuanzie hapo kwanza. Kipenzi cha wengi katika kambi ya Ruto alikuwa ni Profesa Kindiki. Lakini kwa sababu ya maneno mawili matatu, Rigathi akajipata kwamba amechukua usukani kinyume na wengi wanaomuunga mkono William Ruto, ikiwemo wanasiasa wengi kutoka maeneo ya Mount Kenya walimkataa Rigathi Gachagua. Uliona Kabogo akikuwa interviewed na vyombo vya habari, alisema huko ndani hakukaliki, hakusimamiki wala hakutembeeki.
Ndani pale Karen, mambo yaliyoko ni mazito, hakuna mwelewano. Kwa hivyo niseme nini? Rigathi forced himself into the people of Kenya Kwanza, either by money or other influence. It went down. So he took over Kindiki's space. Now, Rigathi amekuwa president, Kindiki amekuwa the interior CS. And you know, the interior CS directly reports to the president. The interior CS does not need to pass through the deputy to reach the president. The president is the commander-in-chief of the armed forces. Because Kindiki works in that ministry, is directly in contact with the president on a daily basis, on an hourly basis. So there are some intelligence that can pass between Ruto and Kindiki without Gachagua knowing. Security alerts. Those critical security alerts, kuna zile huenda. The deputy is entitled constitutionally to receive security alerts, to receive intelligence. He is entitled to that constitutional. But kuna maneno yanaweza zungumziwa between Ruto na Kindiki ambayo Rigathi hawezi yapata hata kidogo. Kwa nini? Kindiki directly reports to the president and the president directly shares with Kindiki without passing through the deputy president. Now, hapa ndio kizungumkuti. Hawa watu walipochukua serikali, Kindiki na Rigathi hawakuenda kuelewana. Even today as we speak, Kindiki hawaangaliani macho kwa macho na Rigathi Gachagua. Ni ukweli wa maneno ulioko katika vyombo vya habari, na wewe kwa njia moja au nyingine umeyasoma haya maneno. Now, wale mnanifuata vizuri, mnakumbuka nikiwaambia kwamba the operation towards dealing with Raila Odinga is a failed mission. Kwa nini? The security agencies are divided. Rigathi is giving his commands. Kindiki is giving his commands. So there are two commanders in one operation. When there are two commanders in one operation, there must be a lapse in terms of information delivery, because there are those who think they are entitled to be directed by Kindiki, and there are those who think they are entitled to be directed by Gachagua. So, because Gachagua does not share with Kindiki, there is a possibility the information that is going out of government, there must be a lapse. Different informations, because these people don't meet to make one information. Huyu anapeana zake na huyu anapeana zake. Do you know the order to invade Uhuru Kenyatta's land was not the idea of William Ruto or Kindiki? Do you know that? These things are in the public domain. You've read them and you know what happened. Now, dealing with Raila is going to be very difficult because of a cracked security agencies. They do not harmonize information. That is why sometimes Raila receives some information. Why? There is a lapse in communication. Now, Ruto has decided to at least go slow on directly attacking Raila Odinga. Right? Story ya kuattack Raila sasa, they have set, Kindiki is setting IG Koome. Uliona IG Koome vile anazungumza. Mpaka ulisikia NTV wakifanya story kwamba Koome is becoming a candidate of the International Criminal Court. Hiyo story mliona, si maneno yangu, ni maneno yao katika vyombo vya habari. Kwa hivyo hii inamaanisha nini? Ruto na Kindiki are working together. Sawa? And at some point, Rigathi and IG seems to work together. Now, this is what is going to happen. Hawa watu, they are going to set Gachagua and Koome In terms of handling security matters, so that in case Kenya kutalipuka na ICC iingilie kati, Kindiki na Ruto watakuwa wamejiosha. Aliyekuwa anataka mwenye atabaki pale kwa sababu ya matamshi na mambo mengine. Uliona vile anazungumza jana. Even, they are preparing evidence. So, Ruto has tested ICC na anajua what it takes to be there. He has tested it and he knows. So, he is setting Gachagua and Koome. Kwa hivyo, Kindiki na Ruto wameungana pamoja. They are now setting Gachagua, wewe kwenda. Wewe, now face that mzee, wewe kwenda. Kimbia. And Rigathi is blindly doing so. Uliona how he was speaking yesterday. If something bad happens tomorrow, then Rigathi will solely carry the responsibility. And of course, Koome, because police instructions comes from Koome. Kindiki directs IG and IG directs the police. So kama kuna mtu ataenda kuumia katika hii vita vyote hapa, if there is a man who is going to be sacrificed, mark my words, and keep this video for future reference. Gachagua is pouring frustrations because he knows very well Raila, finally Raila and Ruto will join. Hiyo ni ukweli anajua. So he is trying to pour out frust because he knows very well the moment Raila joins Ruto, that is the end of Rigathi Gachagua. You will never ever hear Rigathi Gachagua again in the Kenyan politics. Rigathi has no agenda. The agenda is Raila Odinga. So Raila akiingia kwa Ruto, what will be the agenda? Dead on arrival. Ladies and gentlemen, God bless you. I wish you the best. And now, in my next video, I will tell you why Rigathi is so arrogant and annoyed. I will tell you why. I have collected the information. I will be telling you why Rigathi is so angry, is so frustrated, why Rigathi is hurling strong words towards Raila. I will tell you why, and I will argue my case positively. God bless you. See you in the next video, ladies and gentlemen.